Kwa majina naitwa John Njau, ni meneja wa huduma kwa walipa kodi TRA mkoa wa Dodoma. Leo tarehe 18 mwezi wa 7 2025, TRA mkoa wa Dodoma imempandisha kizimbani ndugu Edson Stanley kwa kosa la kushindwa kulipa kodi. Ndugu Edson Stanley amekuwa akiwasilisha ritani TRA, lakini amekuwa halipi kodi hizo, jambo ambalo limepelekea malimbikizo ya kodi mpaka kufikia shilingi za Kitanzania milioni 675. Kwa hiyo ndo maana leo tuko hapa mahakamani kwa ajili ya swala hilo. Niombe nichukue nafasi hii sasa kuwakumbusha wafanyabiashara na walipa kodi wote ambao wana malimbikizo ya kodi ambayo hayapo kwenye utaratibu maalum wa kulipa kodi waweze kulipa kodi zao, na wale ambao hawajaweka utaratibu maalum wa kulipa kodi hizo waweze kufika katika Mamlaka ya Mapato na kuweka utaratibu maalum wa kulipa kodi hizo. Mamlaka ya Mapato tunao utaratibu mzuri wa kuwawezesha wale wafanyabiashara au walipa kodi ambao wana malimbikizo ya kodi ambayo hawawezi kuyalipa kwa wakati mmoja. Tunawakaribisha, tunaongea nao, tunakubaliana utaratibu mzuri wa kulipa kodi hizo kwa awamu. Utaratibu huo upo kisheria na unawawezesha sasa kulipa malimbikizo hayo ya madeni katika utaratibu ambao hautoathiri mwenendo wa biashara zao. Kwa hiyo nichukue nafasi hii sasa kuwaomba wafanyabiashara wote wa mkoa wa Dodoma ambao wana malimbikizo ya kodi na hawana utaratibu maalum wa kulipa kodi hizo waweze kufika katika ofisi zetu na kuweka utaratibu maalum wa kulipa kodi hizo ili waendelee kulipa bila kuingia kwenye mikono ya sheria.